Tafadhali rudi. Come back to the altar of your father. Umeteseka vya kutosha. Bwana anasema umesumbuka vya kutosha. Rudi katika madhabahu ya Mungu. Yoeli 2 mstari wa 12 na mstari wa 13 inasema ya kwamba, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi kwa mabaya. Hawa watu ambao Mungu alikuwa ananionyesha ni watu sampuli gani? Kuna watu walikuwa wanampenda Mungu sana, wakajitolea sana katika huduma, katika kumpenda Mungu, katika kusimama na kazi ya Mungu. Walijitoa, ile unasikiaga tu huyo mtu amejitoa katika kazi ya Mungu, walikuwa ni number one. Lakini ilifika mahali wakakwazwa. Wengine walikwazwa na wachungaji mahali walikuwa wanahudumu, wakamchukia Mungu na wakachukia kanisa. Wengine walikwazwa tu huko kanisani na washirika wenzao. Mtu huyo akawa sasa haendi kanisani kwa sababu ya jambo fulani ambalo lilimkwaza. Mtu wa Mungu, ninakusihi na upendo wa Kristo Yesu. Bwana amenituma hii leo, na Bwana anasema rudi katika madhabahu. Hayo madhabahu ndiyo yalikuwa ni nguvu zako. Hayo madhabahu ndiyo yalikuwa ni tegemeo lako. Maisha yako yalikuwa ni katika hayo madhabahu. Sasa ilifika mahali ukayaondokea. Ulipoyaondokea yale madhabahu ya Mungu, ukajidisconnect na nguvu zako. Please come back. Come back to the altar. Mungu anasema kwamba hautopata amani mpaka urudi mahali ulipoachia. Huko nje hakuna amani itakupata. Na ninajua ninaongea na mtu mwenye anasikia hana amani kwa sababu alimwacha Mungu. Kwa nini ulimwacha Mungu? Hata kama ni mchungaji wako mwenye alikukwaza, si ungemwacha huyo mchungaji mwenye alikukwaza uende mahali pengine ukamwabudu Mungu wako, kwa sababu haukuokolewa ama haukuokoka kwa sababu ya mchungaji. Haukuokoka kwa sababu ya mshirika. Wale ni watu umepatana nao katika safari yako ya wokovu. Kwa nini sasa wamesababisha mpaka umchukie Mungu, mpaka uchukie kanisa, mpaka ujiondoe katika madhabahu ya Mungu? Mtu wa Mungu, Bwana anasema rudi. Na hivyo ndivyo sauti ya Bwana ilivyoniambia nikwambie urudi. Rudi, rudi.
Kwa sababu Mungu yuko na mpango mwema na maisha yako. Umehangaika vya kutosha, rudi nyumbani. Rudi, rudi mtu wa Mungu, rudi mtoto wa Mungu, rudi kwa baba yako. Yule kijana alimwambia baba yake, nipatie mali yangu niende. Baba yake akampatia mali yake na akaenda. Alipokula mali ikaisha, akaanza kuhangaika. Akakumbuka, niko na baba ambaye ni tajiri, niko na baba ambaye ananijali, niko na baba ambaye wakati nilikuwa kwake sikulala njaa, wakati nilikuwa kwake sikupitia hizi shida ambazo ninapitia siku ya leo. Wakati nilikuwa kwake nilikuwa ninakula na ninaishi vizuri na ninavaa vizuri, lakini sasa angalia maisha yangu yameharibika. Akasema hata kama nilimkosea baba yangu nitarudi nyumbani. Baba yake akawa anamngojea. Please, rudi nyumbani, baba yako anakuhitaji. Kuna vipawa ambazo Mungu alikuwa ameachilia katika maisha yako. Sasa hakuna kazi ambayo inafanyika. Wengine wali backslide, walirudi nyuma. Ulipata tu na kitu fulani kikakufanya ukaanguka, uka backslide. Huo si mwisho wako, na hakuna amani utapata huko nje. Amani yako itapatikana utakaporudi katika madhabahu. Kuna watu, nimeona watu wengi sana sana ambao watu hao walikuwa wanapenda Mungu kwa mioyo yao yote, walikuwa wanatumikia Mungu kwa mioyo yao yote, lakini ikafika tu siku moja mtu huyo akaja akakwazwa, ama kitu fulani tu kikafanyika, mtu huyo akajipata sasa hayuko tena katika yale madhabahu ambayo alikuwa anamtumikia Mungu. Bwana anasema, Joeli, waambie wanirudie. Mwambie huyo mtu arudi. Kuna mambo ambayo Mungu anataka kufanya na maisha yako, na ni lazima urudi. Umehangaika vya kutosha, umesumbuka vya kutosha. Msaada wako mtu wa Mungu hauko huko nje. Msaada wako utapatikana katika madhabahu ya Mungu. Wengine hata wako na magonjwa hivi ninavyoongea, wengine wako na magonjwa ambayo hawaelewi magonjwa haya waliyatoa wapi, hawaelewi hizi hali zilitoka wapi. Wengine wamejaribu mahospitali, magonjwa hayapatikani. Kwa nini ulimuondokea Mungu wako? Kwa nini ulimwacha Mungu? Ilikuwa kwaje mwanadamu mwenzako akasababisha kweli ukamchukia Mungu? Sasa Mungu anakujua, na ndio maana ujue Mungu anakujua na anakupenda, ametumana. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Mioyo yenu iomboleze, mioyo yenu ishikwe na kulia mnaporudi kwa Bwana Mungu wenu, kwa sababu Mungu anawangojea. Mungu anataka abadilishe maisha yako, lakini sasa hawezi akayabadilisha ukiwa huko nje. Ni lazima urudi. Ulikuwa mtu muhimu sana katika nyumba ya Mungu. Ikumbuke ile kazi ambayo uliifanya ya machozi, ya huzuni, ya uchungu. Kazi ya Bwana ulioifanya usiku na mchana, safari za kazi ya Mungu ulizozienda kwa ajili ya hii kazi. Mtu wa Mungu, kwa nini ilifika mahali ukamchukia Mungu?
Kwa nini hao watu walikusababisha ukamchukia Mungu? Bwana anasema, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mukamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma. Yeye ndiye mwenye neema, na ndiyo manake anaitana, anasema waambie warudi, nina haja na wao. Waambie warudi, ninawangojea. Bwana anasema kwamba ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Hata kama ulimtenda Mungu, hata kama ulimwasi Mungu, hata kama ulitenda dhambi ukabackslide, Mungu hughairi mabaya. Amejaa neema, amejaa huruma, amejaa rehema. Anakuita ukarudi nyumbani. Mwana wa Mungu, huko nje hakuna uzuri utakaopatikana. Please, isikie sauti ya Mungu ukarudi katika madhabahu, mahali nguvu zako zilipokuwa zinatoka, mahali ulipokuwa unapiga magoti ukiitana mbingu zinafunguka, mahali ulikuwa unapiga magoti ukiitana nguvu za Mungu zinafanya kazi katika maisha yako. Jiangalie vile shetani amekuhangaisha. Jiangalie vile maisha yako yalivyo siku hii ya leo. Ulikuwa mtu mzuri, mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu. Jiangalie sasa vile maisha yako yalivyo. Wacha ifike mwisho. Na ninashukuru Mungu kwa sababu amekusababisha ukaweze kuiona hii video na huu ujumbe. Bwana anasema hao ambao waliumizwa mioyo, mimi ndiye huwa ninaganga mioyo ya watu. Mimi ndiye huwa ninaponya jeraha za watu. Bwana anataka kukuponya jeraha hiyo ambayo ulijeruhiwa ukamchukia Mungu. I know kuna wachungaji wengine ambao wamekusababisha wewe ukamchukia Mungu, manake uliwapenda na uliwadhamini, lakini ile kuwadhamini kwao, ile trust wakaja wakaiharibu, ukamchukia Mungu, ukawachukia wachungaji na ukachukia kanisa. Bwana anasema rudi nyumbani. Isikie tu sauti ya Mungu. Huenda hii ndiyo sauti itakayokusaidia, kwa sababu ukiona Mungu anatumana, kuna mipango mibaya ambayo shetani anapanga na maisha yako. Si mapenzi ya Mungu maisha yako yakae vile yalivyo. Si mapenzi ya Mungu maisha ya jamii yako iharibike. Si mapenzi ya Mungu watoto wako maisha yao yakae vile yalivyo. Lakini unatarajiaje unapoung'oa mti mchangani unaweka juani, unatarajiaje ule mti utakauka? Kwa sababu umeuondoa mahali ambapo unapata shibe. Hivyo ndivyo sahi ulivyo. Hauko connected na madhabahu ya Mungu ambayo yanaweza ndio ambayo anaweza akakutetea. Hayo yenye alikuharibia wachana nayo. Kuna mabaki, kuna watumishi wa Mungu mabaki ambao wanamtumikia Mungu kwa kweli na kwa roho, wanachukia dhambi na wanapeleka watu wa Mungu mbinguni. Tafadhali, hii ndiyo sauti ya Mungu. Urudi katika madhabahu ya Mungu, ni kwa sababu kuna mambo Mungu anataka kufanya na maisha yako. Mungu anataka kupanguza machozi, Mungu anataka kufungulia milango, Mungu anataka akuinue katika kihali na katika kihuduma. Uko na huduma kubwa lakini imelala kwa sababu umesababisha ikae hivi ikiwa imelala. Bwana anasema huo sio mwisho wa maisha yako. Yuko na mpango mwingine ambao anataka kufanya na maisha yako. Tafadhali yasahau yale mambo yaliyokwisha kule, yasahau yale mambo uliyopatana nayo. Kitabu cha Isaia kinasema kwamba hayo mambo ya zamani msiyakumbuke na msiyatafakari, yasahauni, kwa sababu Bwana anataka kufanya jambo lingine jipya na maisha yenu. Ujumbe huu ukikubariki, tafadhali subscribe Na vile vile ukikubariki, tumia mtu mwingine. Huwa ninawaambia hii ndiyo njia rahisi ya kuihubiri Injili. Nisaidie kuihubiri Injili katika hali ya kushare. Ukibarikiwa na ujumbe, share, mtumia jirani, tumia watu wawili ama watu 10. Tuma ujumbe huu. Hakuna gharama ambayo utaenda, hakuna hasara ambayo utaenda. Ukiwatch, ukibarikiwa, share kwa mtu mwingine naye akainuliwe. Bwana akubariki unapochukua nafasi na unapochukua hatua ya imani ya kurudi katika madhabahu pale nguvu zako ziko. Amen.